Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jipe nafasi ya pili. Kuna watu leo hii wanaishi kama kwamba maisha yamefunga mlango wa mwisho mbele yao. Wanaamini hawana tena nafasi ya kubadilisha chochote. Pengine ni wewe unanisikiliza maneno haya, na moyoni una maumivu makubwa ya kushindwa, ya kukataliwa au ya kufeli mara nyingi sana, hadi ukajishirikishia au ukajihakikishia hakuna tena sababu ya kuendelea kuishi. Lakini katika saikolojia ukweli ni huu. Nataka nikueleze, nisikilize kwa makini. Una uwezo mkubwa wa kuona kiakili na kihisia hata baada ya kupitia majanga makubwa, ikiwa utaamua kuanza tena hatua kwa hatua. Kukata tamaa mara nyingi ni matokeo ya kujikita zaidi kwenye kushindwa kuliko kujikita kwenye uwezekano na mafanikio mapya. Akili yako inapojawa na kumbukumbu za makosa na huzuni, mwili wako pia huchoka na hukufanya uanze kuamini kuwa hakuna suluhisho la matatizo yako. Lakini kumbuka, kile unachorisha akili yako ndicho kitakachokuwa. Unapojipa nafasi ya pili, husemi kuwa yaliyopita hayakuumiza, bali unakubali kuwa yaliyopita yalikuumiza, lakini hayakubadilisha ukweli wa kwamba bado una thamani na uwezo wa kuandika sura mpya ya maisha yako. Kisaikolojia, watu wanaofanikiwa si wale waliowahi kufeli mara moja au mbili, bali ni wale waliokubali kuwa safari ya maisha inakuanguka na kuinuka mara nyingi. Endelea, sauti ya faraja na matumaini inakuambia unaweza kuanza hata kutoka sifuri. Wewe sio kosa lako, wewe ni mtu unaendelea kujifunza. Kila pumzi mpya inayokupatia Mungu ni ukurasa mpya wa kitabu chako. Jipe nafasi ya pili, si kwa sababu maisha yamekuwa mepesi, bali kwa sababu wewe unastahili kuona mwanga unaokuja. Kumbuka, dunia bado ina nafasi yako. Mungu anakupenda. Tuzidi kujifunza kila mara. Kujipa nafasi ya pili ni zawadi ya upendo unayojipa wewe mwenyewe. Basi kwa haya machache niliyokuwa nazungumza na wewe, naomba uyafuatilie na uyasikilize kwa makini. Basi naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza kila ninapokuwa hewani na ninapotoa somo langu, basi uweze kuwepo pamoja nami ili kupata darasa zaidi la kujifunza. Asante na karibuni tena.